Juzi tulisikia alienda ng'ambo kujifungulia huko, asave mtoto wake. Sisi tuna watoto wengi sana hapa ambao tuna save. Kwa hivyo aje, hata sisi tuna moyo, tuna uhai, si ni kweli? Na kama vile alienda ng'ambo, njia yetu ni hii tu, si ni kweli? Sikia hili, mtatukuta hapa. Kama miezi miwili tumepoteza mzee, tumepoteza mama, sasa hatujazika mwingine, na tunasikia vibaya sana. Kama mama mchanga hivyo ameacha mtoto wa grade 1 atauawa, ambaye alikuwa hasora akitafutia watoto wake. Tunasikia vibaya sana kwa sababu tunajitafutia kutoka hapa kwenda Njoro, na ni lazima tutafute, na hatuwezi sasa enda kwa sababu tunaogopa hii barabara, kuwe mchana kuwe usiku kuwe masaa ngapi, tunaogopa. Na ndio unaona tumekuja kufyeka hii barabara ili tuone at least kama itakuwa wazi kidogo. Na pia tuna vijana wetu ambao wanatusaidia hapa kutubeba kama bodaboda. Pia tunaona hawana usalama kwa sababu wakitufikia sisi, mbona wasifikia hao bodaboda zetu? Na hiyo ni kitu inatuweka hofu. Hatuna barabara ingine sisi ya kupita. Hii ndio barabara imetoka Kikapu, imepita hivi, inaenda Nakuru na inaenda Njoro. Na kama kuna wakora wataishi hapa ambao hatuwajui, hiyo ni kitu imetuhuzunisha sana. Sasa kuna mama hajazikwa, na hii mto ukiangalia iko, hii barabara iko karibu sana na mto. Mimi nina shida na hii shamba iko hapa pahali mnaona, kwa sababu hii ni kama public land, lakini ni kama sasa wakora wanajificha wapi? Hapa. Wakiua wanarusha kwa mto. Hiyo ni kitu hatutakubalia tena, maana tumefyeka si kwa sababu labda tutapata usalama, lakini tukiwekewa mataa kutoka Kenyatta kwenda hivi mpaka Kikapu, at least tutakuwa wazi kuona mtu akija ataona uwazi ya kwamba kuna mtu mbele ama nyuma. Tunataka kuambia governor na wetu, hata tulidhani leo tutakuwa na wakuu hawa, hatujawaona hata MCA. Tulidhani tutakuwa na wao hapa, hatujawaona. Kuna nominated juzi, tuna chief wetu tu hapa mmoja, Madam Roslyn, lakini huyo ambaye ni nominated alituahidi mataa matatu. Tukuambie leo tunagoja haya mataa matatu. Tumefyeka, tumefanya kazi yetu, tuletee mataa hapa. Fikia Susan Kihika umwambie juzi tulisikia alienda ng'ambo kujifungulia huko, asave mtoto wake. Sisi tuna watoto wengi sana hapa ambao tuna save. Kwa hivyo aje, hata sisi tuna moyo, tuna uhai, si ni kweli? Na kama vile alienda ng'ambo, njia yetu ni hii tu, si ni kweli? Akuja atuangalie, tumemchagua. Na sijui tuna muda gani hatujamuona tangu tuzikane, tuzike Masi. Angekuwa ametufikia saa hii atuulize ni nini kinaendelea, hata atumane jameni, si ni kweli? Hatujamuona. MCA wetu kuja utuone, hatujakuona tangu tuzike Masi, na leo na kesho tunazikana, tunazika Dorcas, hatujakuona. Tuna uchungu, mjue tu mtatukuta hapa, ni less than 2 years tuko tu, hatujakufa na hatutakufa, mtatukuta bado, si ni kweli? Tunasema hivi, tukiwa na unity, tukiwa na umoja, vijana kwa wazee, wamama kwa watoto. Tuna watoto wetu wanaenda shule na wetu wanaendaga Njoro, na sasa tumekatisha masomo yao ya asubuhi kwa sababu ya wakora. Sikia hili, mtatukuta hapa. Na wewe mkora usikie vizuri, si ati sisi ni waoga, hapana. Sisi ati sisi ni waoga. Juzi tulipata mtu kwa mto amejenga hizo tu nyumba zao, tukampeana kwa askari. In a day, in a span of one day akaachiliwa. Tukauliza, Na ndio najiuliza, alikuwa amejenga, anaonekana mchana.
Tunaenda hapo saa hizi.
By the way, alijua hao askari by the names na wao walimjua. Tunauliza huyo ni nani? Kumhoji alisema ni wa Murang'a, hatujui amekuja kujenga mto kwani. A very healthy man, a very stable man. Wanasema ni mwenda wazimu, si mwenda wazimu, alikuwa very normal person. Tunauliza aliachiliwaje? Kwa nini akaachiliwa? Tunataka kujua. Kile tunasema ni hiki, enough is enough. Enough is enough. Kwa sababu lazima tutafute, si ni kweli? Na ni lazima vijana wetu watubebe. Sasa wanapata uoga, hata hatugoji hapa usiku. So tunasema hivi, hata hii pombe iko hapa ya Spartan. Vilabu tatu tatu, vilabu tatu, 1 2 3, Vilabu tatu residential area hatuzitaki. Hapo kuna watoto wetu hupita. Jameni, ukipita hapo mchana utaona aibu na ile matendo wanatenda hapo, na watoto wetu ni wa hiyo njia. Tafadhali wenye wanahusika, do your work, fanya kazi yako tafadhali. Tusiwe na mtu mwingine atakufa hapa ati kwa sababu ya mto huu. Mto hatuwezi ubadilisha, umekuwa hapa tangu me I came here 2000 na hii mto bado ilikuwa haijakuja juzi, hii barabara bado ilikuwa. Kwa hivyo MCA, kuanzia MCA, kuanzia nani, njooni na mtuwekee mataa. Tumefyeka, tumefanya kazi yetu. Kwa hivyo na nyinyi kujeni mtusaidie.
My name is Dixon Ogamba Ogari, a resident of Piave. A resident of Piave. Today we are here as a community to clear up the bushes along this road. And this has been informed because in the recent past there have been issues of insecurity in this area. We have lost several lives in this place, and our men, the boy child, is being sodomized. So we felt as a community that it's high time we come together and mobilize so that we can clear these bushes. We've been asking for the authorities to beef up the security and provide security lightings. As you are aware, last week, in a span of 1 month, we have collected 3 lives from River Ndarugo, and sad still, and it pains so much that these cases, they are associated with murder, raping of our women, our girl children, and we really feel that enough is enough, and that is why everybody has downed his tools today. The residents are here, our mothers are here, our sisters are here, our brothers and fathers are here for a common cause so that we can clear these bushes, and we send a clear signal to those perpetrators and the law enforcement agents that we will not sit down and watch our women being raped and our men being sodomized. Lastly, I also want to urge the county government. We have been complaining about illegal licensing of illegal liquor outlets, and some of these outlets are in residential areas. We know that these criminals, these areas are breeding grounds for these criminals, and we would like to urge our county government, Madam Susan Kihika, through the Liquor Licensing Board in Njoro, the sub-county administrator kindly, he must do his due diligence before he issues these licenses. We have a problem of these outlets around this area because criminals have been masquerading as they waylaid our women. Lastly, along this River Ndarugo, we need, this is a start, we need this place to be cleared, the riparian land to be demarcated, because these bushes, we got a gentleman last time when we were retracting a body. He has a safe haven. He has built a dungeon where he stays. We handed him over to Njoro police, but we could want to see the DCI in Njoro. We want to have a closure to these murders. It's not a question of picking bodies from the river, but we also need to know who are doing these things.
Kwa majina yangu naitwa John Njoroge ama mtetezi, mkaaji wa Njoro. Leo hii nimekuja kuitika kilio cha watu wa Piave, Sunrise na hii area. Langu ama yangu ni machache. Ni aibu kubwa sana kuona viongozi wa mama ambao walichaguliwa wakiwa kwa viti wananyamaza wakati wanaona wamama wenzao wanadhulumiwa na vifo ambazo sio za kawaida. Ile clear message tunataka kupass kuanzia kwa governor, area MP na hata huyo alinominatiwa juzi. Tumewapea ultimatum ya 7 days. Mambo ya security hapa tunataka ibadilishwe with immediate effect. Mambo ya licensing, ward, sub county administrator, ward administrator, we need those licenses to be cancelled with immediate effect. Within those 7 days, Tutafunga main barabara. Na niulize tu swali rahisi. Sioni utofauti ya hawa wamama na wale watu wanapigana huko Likia. But I have not seen even a single leader ambaye amekuja kuitika kilio cha watu wa Piaville. We have given them a ultimatum ya 7 days. We want to see a lasting solution. Leo hii wamejitokeza kujitolea, lakini hakuna kiongozi hata mmoja ambaye ako kwa kiti amekuja hapa. DCC wa Njoro, within immediate effect, tunataka hawa maaskari wote wenye wako hapa watolewe, tuletewe askari ambaye anaweza kufanya kazi na ajibike. Pia sub county administrator, hii mambo ya hizi vilabu ziko hapa, kupeana licensing without public participation, hiyo pia nawe tutakusukuma haraka iwezekanavyo. Governor Susan Kihika, mambo ya hii barabara within 7 days, tafuta pesa mahali utaiba, hata kama ni kwa Ruto, umake sure umeweka security light. Kama hutakuwa umeweka within 7 days, tunafunga main road ili tupate solution ya kudumu.